Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Waashami ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Waashami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, na akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angepona ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu ni uwe na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Jordan, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukijikumbusha au tukijifunza nguvu iliyomo katika kuusema ukuu wa Mungu. Unaweza ukausema ukuu wa Mungu nyumbani mwako, unaweza ukausema ukuu wa Mungu ukiwa unasafiri, Unaweza ukausema ukuu wa Mungu mkiwa mnaongea na wengine. Unaweza kuusema ukuu wa Mungu mkiwa kwenye mikutano na vikao vyenu. Unaweza ukausema ukuu wa Mungu mkiwa katika maeneo mbalimbali ya kukata tamaa, kuusema au kuushuhudia ukuu wa Mungu. Katika nyakati tulizonazo, shuhuda zimezidi kupungua. Hata mtu akisema tunawakaribisha wachache waje washuhudie, bado mzee anasema sijui kama watazungumza ukuu wa Mungu au wataanza kuzungumza mambo ambayo hayahusiani na ukuu. Unamkuta mtu akifika, badala ya kusema ukuu wa Mungu anasimulia tu, anapiga hadithi tu. Lakini tunatakiwa tuuseme ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu ni ukuu wa Mungu, unamuonyesha Mungu alivyo. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, kuna muhusika anaitwa Naamani, kuna muhusika mwingine anaitwa mfalme wa Shamu, kuna muhusika mmoja ni binti wa Kiisraeli aliyekuwa amechukuliwa mateka vitani, kuna mfalme wa Israeli, kuna Elisha. Jumla yake tunakutana na watu wa namna hii. Lakini kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili kinaanza na Eliya akitwaliwa juu akiwa amechukuliwa na magari ya moto. Elisha anamuona Eliya akienda. Alichomwachia ilikuwa ni kipande cha vazi la Elisha kilichotua miguuni pake. Baada ya kuona kimebakia kipande hicho, akarudi akawatangazia wenzake akiwaambia, jamani, yule mtu mkuu wa Mungu amemaliza safari, hajaonja kifo, bali magari ya Mungu yamekuja kumchukua. Mimi ni shahidi, ninalo vazi hili. Kuna maneno ya mwisho tuliyoongea naye Eliya, aliniomba niombe kitu kabla hajaondoka apate kunipa. Kiuhalisia ombi langu niliomba huduma yake au roho yake maradufu, yaani huduma ile, zile neema, nguvu na utendaji wa kazi wa Mungu ndani ya Eliya, aliupenda akautamani uhamie. Akasema ni hilo tu, na nimebakiwa na vazi hili. Hili vazi, wakati ninaona mto unanikinga nisivuke ng'ambo, nikatumia vazi nikapiga yale maji yakagawanyika, na mimi nikavuka. Kwa hiyo ninajua Eliya ameondoka na mimi nimebaki. Wale wakamcheka wakamwambia, wewe ni kama zezeta, haiwezekani, nimeshawahi kumwona mtu amechukuliwa na magari kwenda mbinguni. Maandiko yanasema wakatoka wakatawanyika kumtafuta. Yumkini Bwana amemdondosha kama kifaranga anavyodondoshwa na mwewe. Wakaangalia, hawakuweza kuona. Baadaye wakarudi, baadaye wakaanza kusema tutaendelea kumfuatilia huyu. Sasa kwenye eneo hili tunalokwenda kusoma mlango ule wa 5 mstari wa kwanza mpaka karibu mlango mzima wa mlango wa 5, hapa pana mundimu po muujiza wa 12 katika miujiza kama 32 ambayo Elisha aliifanya. Muujiza huo unamgusa mtu anaitwa Naamani. Maandiko yanamtaja Naamani kwa jina, lakini kwa cheo ni mkuu wa majeshi wa Waashami. Kwenye jiography leo Ashami ni Syria. Kwa hiyo ili usichanganyikiwe, Ashami ni Syria ya leo. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Syria. Lakini pia mfalme wa huko Syria hatajwi kwa jina, anatajwa kwa cheo, kwa sababu hawakuona umuhimu wa jina lake. Lakini Hamani anatajwa kwa jina lake. Hamani katika Biblia ni jina linaloitika kwa makabila kama matatu.
Waisraeli nao wanaitwa Hamani. Waarami wanaita nao Hamani. Waarami pia na Isiria wanazungumza Kiaramaiki, wanao wanaita Hamani. Lakini huyu Hamani anayezungumzwa hapa sio Hamani wa Kiyahudi au wa Kiisraeli, ni Hamani aliyepewa jina na wazazi wake kutoka huko Syria. Hamani, tafsiri ya jina hili, anayesababisha kupendeza. Hamani anayesababisha kupendeza. Wewe unaweza yani huyo mtu yote anayefanya kitendo cha wengine kupendeza anaweza kaitwa Hamani, anayesababisha. Nyinyi akina mama wale walioko saruni mnaweza mkawaita Hamani. Ukiingia pale unatoka umependeza. Hivyo hivyo kama wale ambao mnakwenda kwenye makeup na kadhalika, ukiingia na kutoka umependeza, lakini amebaki vile vile, ana nywele yake vile vile, ana uso wake vile vile. Wakati mwingine hata ile iliyobaki baki ile wala hakuombelezi kumalizia kwake, amebaki vile vile, kazi yake ni kukupendezesha. Na huyu Hamani anayesababisha, lakini yeye anasababisha wengine wapendeze, lakini yeye hapendezi. Anasababisha ushindi kwa wengine, lakini yeye hana ushindi. Kuna baadhi ya watu nyumbani mwa Mungu wanasababisha kupendeza kwa wengine. Usiku kucha wanalia, wanaomba, wengine wanafanikiwa. Wanafunga na kuomba kwa ajili ya shida, dhiki na majaribu mbalimbali. Wengine wanafanikiwa, lakini yeye yuko pale anapokea tu shuhuda. Bwana asifiwe, nilikuwa nimesafiri, Bwana amenitendea mema, amen. Kumbe yule anaitwa Hamani aliamshwa usiku, na wewe uliyesimama kushuhudia amekuwa sababu ya wewe kupendezeshwa, lakini yeye yupo. Nikutie moyo, Mungu ana jambo la kukupendezesha mwaka huu. Mungu ana jambo la kufanya kwako mwaka huu. Mwandishi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora anasema, nilililinda shamba la nani? La wenzangu, lakini shamba langu mwenyewe sikulilinda. Na kwa sababu nimelilinda shamba la wenzangu, limekuwa mweusi mweusi, jua limeniunguza. Ninazungumza na ninyi mliounguzwa kwa kulinda mashamba ya wengine. Na kwa sababu mmeunguzwa kwa kulinda mashamba mengi ya wengine, wakati mwingine wale mliowaombea Bwana akawafanikisha, wakiwaona mmeunguzwa na nyuso zenu zimeunguaungua, wanasema tunavyonaga tu vinaombaomba, vinaombaomba kweli, lakini tunaona shida ndio zimehamia kwao. Mimi sipendage kuombaomba. Ukiombaomba matatizo yanakuja, ila ukikaakaa hivi hivi, mambo yanakuwa vizuri. Sio kweli. Kuna watu wanaolinda wakati wewe umelala, wanasababisha kupendeza. Naamani alikuwa anaitwa Naamani, anayesababisha kupendeza. Walivyokwenda kupiga kaskazini, taifa la Israeli lilishinda, Syria ikaendelea kupendeza. Kaskazini, magharibi, maeneo yote walioenda kwa ajili ya kupigana, yote walikwenda wana ushindi. Taifa la Syria linarudi, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana. Lakini maandiko yanamtaja huyu mtu anaitwa Naamani, lakini yeye huko mbele tutakwenda kumuona alikuwaje. Biblia inasemaje? Huyu Naamani alikuwa mkuu, mwenye kuheshimiwa na nchi, taifa, hata wafalme. Watumishi wa Mungu hata Tanzania ina watu wanaitwa waheshimiwa. Ukiitwa mheshimiwa, hutakiwi uitwe jina lako, unatakiwa uanze kuitwa mheshimiwa. Siku moja mtu mmoja tukiwa mahali fulani kwenye kikao fulani, akaanza kusema ndugu fulani, akasema tafadhali futa useme, mimi sio ndugu, mimi naitwa mheshimiwa fulani, mheshimiwa mbunge, sio ndugu. Ndugu nilishatoka huko, mimi ni mheshimiwa. Waheshimiwa. Huyu na huyu alikuwa hivyo hivyo. Waheshimiwa kuna uzuri. Ukimwona mtu hapendi kuvuliwa uheshimiwa, ni kweli. Tunapita wote kwenye mipaka tunapo Kwenda kwa mabasi, kwa meli au kwa ndege. Mheshimiwa hapiti kwa kubanana hapa. Hata kwenye zile terminal wana VIP, mlango wa VIP unapita, hakuna kitu kinacho usuguliwi huku kubonyezwa bonyezwa, unapitwa na begi lako linapigiwa saluti, huyo anaenda. Siku moja na mimi nilipata neema ya kupita kwenye mlango wa VIP. Nilikuwa natoka tunaenda Msumbiji. Wakati tunaenda Msumbiji tulikuwa tumeenda na mtumishi wa Mungu mchungaji marehemu Mwanjara. Sasa miaka ile kulikuwa ndio kuna kampeni. Yule mwenzangu alikuwa na yaani mvi kama za mheshimiwa Lowassa. Sasa tunavuka mpaka, tulikwenda na gari ilikuwa ni Nissan yenye bendera lakini tumeifunika. Kwa haraka haraka walivyoona ule mvi ya askofu mwenzangu wakasema mheshimiwa, mheshimiwa, sisi tukapitisha, tukagongewa passport. Wakasema jamani, wakazuia na kivuko kilichokuwa kinakaribia kuondoka kule, msiondoke mpaka mheshimiwa gari yake ingie. Na sisi tukaingia, tukafika mheshimiwa, tukafika pale, hata fomu hatujazi ni nguu nguu nguu, tukaondoka zetu. Huyo tunaondoka, tumevuka upande wa Malawi wa Msumbiji. Sasa kuna boda inaitwa Namoto pale Mtwara, hapo kwenye mwingilio wa mto wa Ruvuma. Kufika pale nako amechanganyikiwa, mtu gani mwenye mvi Nissan hivi? Mimi nilikuwa nimevaa kakaoshi hivi kwa ajili ya passport na nini, wakafikiri mimi ni bouncer, mlinzi wake. Tukafika, tulipofika hapo sasa, na mimi tukawa tunamsubiria mchungaji kutoka Mtwara, maana alikuja bila begi amelifuata. Tulikaa kama masaa 3. Kwa hiyo mimi kazi yangu tunaongea ongea na yule, tumejitenga na watu wanazungumza Kimakonde. Wanapozungumza Kimakonde wao wanasema huyu ni Nyerere, kwa sababu hawajui kama Nyerere alishafariki, na wanajua mwenye mvi kama zile ni nani? Ni Nyerere. Tukaona wanazungumza huku wanasogea sogea, wanatuangalia angalia, wanatuangalia angalia. Wakati wanatuangalia wakasema huyu ni Nyerere, anakwenda kuzungumza na rais kule kwa ajili Watanzania wamekuwa wananyanyaswa sana kule Msumbiji, kwa hiyo anaenda kuwasemea huko. Nataka nizungumze VIP, heshima. Wako duniani watu wanaoheshimiwa, lakini nataka nikwambie, pamoja na heshima, andaa heshima nyingine ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili kuna maeneo mawili tu ya kwenda, mamoja kati ya hapo, uzima wa milele na jehanamu milele. Sasa tunasoma habari ya Naamani. Biblia inamtaja Naamani. Huyu Naamani aliyekuwa na heshima, huyu Naamani aliyekuwa na amepata heshima zote. Sasa Biblia inasemaje? Kupitia Naamani, kupitia mikono ya Naamani, Mungu aliweka ushindi wa watu taifa la Syria. Kwa hiyo mikono ya Naamani sio ilisababisha ushindi, bali kupitia mikono ya Naamani Mungu aliweka ushindi. Ilikuwa ni mikono ya kushinda. Akienda kaskazini anashinda, akienda kusini anashinda, akienda popote pale anashinda. Lakini huyu Naamani alikuwa na tatizo, alikuwa na ukoma katika mwili wake. Ghafla akashangaa, ukoma haijulishi ulianza lini na wapi, lakini kwa sababu ni ugonjwa huko ndani ya mtu mkubwa. Watumishi wa Mungu, kuna hadhi na faragha ya watu waheshimiwa. Wanaweza kuwa na magonjwa yao, lakini hawezi kukueleza. Wanaweza kuwa wanahutubia, wana madaktari yao, wewe hujui. Kuna vitu vingi. Basi Naamani naye, inawezekana mtu wa kwanza kufahamu alikuwa ni mama yake mzazi. Baadaye mama yake mzazi akajitahidi kadiri anavyozidi kukua, akamweleza jinsi ya kuuficha ukoma. Baadaye akakuwa akapenda kwenda jeshini. Kwenda jeshini, inawezekana hawakujua kama ana ukoma, Alianzisha kitu kama fashion, akawa anavaa matambara kwenye mikono. Baadaye inaendelea, baadaye wakawa ni baadaye mfalme akagundua Naamani ana ukoma. Kuanzia akiwa hana cheo ana ukoma, lakini mkono wa Bwana unamsababisha mikono ya Naamani kufanya ushindi. Akashinda, akapata ubavu wa kwanza, hivyo cheo kikaendelea. Baadaye akapewa brigadia, baadaye akakuwa major general. Baadaye sasa akamwambia yeye, mfalme akamwambia, wewe ndio utakayekuwa mkuu wa majeshi yangu. Wakati anaendelea na majeshi kama hivyo, mfalme akamfichia siri, maana ungelitambulika ukoma, wakati mwingine taifa halingekuwa na sifa ya kuwa na mkoma mkuu wa majeshi. Mfalme akajitahidi kutumia diplomasia kutafuta waganga kila walipopatikana. Watumishi wa Mungu, nataka nikwambie, kisichopatikana Ikulu kinapatikana kwa Mungu. Kisichopatikana kwa diplomasia kinapatikana kwenye mtandao wa Roho Mtakatifu. Kwa Mungu ni kuzuri, ni kwema. Kisichowezekanika kwenye hospitali ya rufaa, juu ya rufaa zote yuko Mungu. Yeye Mungu hajali una ugonjwa gani. Yeye anasema hata ungekufa bado yeye anaweza kurudisha. Yuko mtu ananuka miaka, ana siku 4 ananuka. Yuko kaburini, yani kaburini ana siku 4. Baki ya wanazosubiria watu kuja kwenye mazishi. Ananuka. Miriam anamwambia, Bwana, ungekuwepo huyu ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mwaka 2023, chochote unachokihisi kimekufa bado weka tumaini. Chochote unachokihisi hakina matumaini tena, kuna nafasi nyingine ya pili ya kuibuka. Huyu Naamani mfalme akajitahidi kupeleka matibabu. Baadaye akawa amefikia amekata tamaa. Alivyokuwa amekata tamaa huyu Naamani, mfalme pamoja na Naamani, tutaendelea kuficha ugonjwa wa mkubwa mpaka lini? Wakajitahidi hivyo hivyo, lakini zikavujavuja, baadhi ya watu wakawa wamejua Naamani ni mkoma. Biblia inaeleza ukoma katika nyakati za siku za zamani ulikuwa ni ukoma, ni ugonjwa usiotibika. Hakujawahi kuonekana ugonjwa unatibika, ugonjwa wa ukoma. Sasa Naamani mkuu wa majeshi ameenda kupiga huko, wameenda kule baada ya kuteka mateka. Maandiko yanasema wakafanikiwa kumteka kijana mwanamke. Sijajua kwa nini imetamkwa hivyo. Wakamteka kijana mmoja mwanamke wa Israeli. Walipomteka huyu mwanamke mmoja wa Kiisraeli kijana, basi akaja kufanya kazi kwa mkuu wa majeshi. Yule binti aliziangalia nyumba inavyoendelea. Kuna vitu ambavyo wewe uliye mgeni kwenye nyumba unaweza usivielewe, lakini baadaye yule binti yumkini baada ya miaka 2 akagundua kwamba bosi wao mkuu wa majeshi anakuja kuchukuliwa na magari maarufu ya kivita ya fahari nyumbani mwake asubuhi, jioni anarudishwa, lakini akifika nyumbani anafungua matambara na nuka kama nini. Binti wa Kiyahudi, binti wa Kiebrania, binti wa Kiisraeli alipoliona jambo lile, Biblia inasemaje? Akamwambia yule mke wa Naamani, akamwambia, Bwana, ewe mama, kama angelikuwepo huyu Naamani kule kwetu Israeli, yuko nabii wa Mungu, ugonjwa huu ungepona. Yule mama kwa mara ya kwanza akamkemea, nyamaza, unafikiri huku kwetu hakuna hospitali? Unajivunia vunia kwenu? Akaendelea, endelea kueleza habari za neno la Mungu, usinyamazishwe. Endelea kumweleza bosi wako Yesu anaokoa. Endelea kumweleza bosi wako Yesu ana uwezo wa kutushindia. Endelea kueleza, endelea kutangaza. Bosi wako atakwambia kama anaweza wewe, usingekuwa bosi, mimi ningekuwa chini yako. Nataka nikwambie asubuhi hii ya leo, endelea kupiga kelele, endelea kumwambia watumishi wa Mungu. Kiuhalisia Tuna ngazi, tuna madaraja matatu, matano ya utumishi. Kila mmoja unaweza ukawajibika kwenye namna moja au nyingine, lakini huwezi kukoswa, lazima umtumishi wa kitu fulani. Kwa mfano, Naamani yeye alikuwa ni mtumishi wa mfalme. Bwana sifiwe. Ule mlango wa kwanza unaeleza, mlango ule mstari ule wa kwanza unasema Naamani jemedari wa jeshi la mfalme. Maana yake Naamani alikuwa mtumishi wa ufalme. Ina maana ninavyozungumza hapa, mpo ninyi ambao ni watumishi serikalini, ni watumishi chini ya serikali yetu. Unaweza kuwa umeajiriwa afya, elimu, sehemu mbalimbali umeajiriwa, upo hapa, ni mtumishi wa aina hiyo. Asubuhi kesho saa 1:30 kuna mahali unatakiwa usaini. Kuna likizo ya kila mwaka, hiyo ni wewe ni mtumishi. Hebu tumika kwa uaminifu katika nafasi yako. Utumishi wa aina nyingine ni utumishi chini ya mtu. Yule binti tunayosoma habari zake, yeye hakuwa mtumishi wa serikali, yeye alikuwa mtumishi wa mama mkewe Naamani, alikuwa ni mtumishi wa ndani. Nataka nikwambie mwandishi Paulo anapoandikia, anawaandikia vijana, unapokuwa ni mtumishi wa ndani, wewe wanakuona ni mtumishi wa ndani, lakini wewe unamtumikia Mungu katika familia ile. Ni kazi yako hiyo, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Huyu binti alikuwa ni mtumishi wa ndani, anapeleka na kurudisha, peleka na kurudisha, lakini pamoja na hayo ni mjumbe wa habari njema za ufalme wa Mungu. Wakati unaendelea kufanya, endelea kuambia ndugu za wale bosi wako, Yesu anaokoa. Unapoona wakati mwingine wananuiza, wanachoma ubani, waambie mtachoma mpaka lini? Mkimpata Yesu Kristo hakuna haja ya ubani Maka, hakuna haja ya udi, hakuna haja si ya mafuta. Yesu anatosha. Endelea kuwaeleza watu. Wewe unayefanya kazi kwenye maduka au sehemu mbalimbali, pamoja na kwamba ninyi ndio mnaojua na ninyi mnaofanya kazi za ulinzi usiku, unapolinda huko, waeleze wale unaowalinda, waambie kabisa, jamani, usiku kuna mavioja hapa, lakini nataka nikwambie Mungu anaweza. Wanakwambia usiku kuna watu wengine wananituma mimi nipeleke vitu fulani kwenye mlango fulani, nimekataa, lakini mwambie Yesu anaweza. Hebu sema kitu katika eneo hilo. Utumishi wa pili ni utumishi wa huyu anaitwa Elisha, alikuwa ni nabii, mtumishi wa Yehova. Huyu ni mtumishi wa Yehova. Mimi hapa si mtumishi wa serikali, mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sina mashaka yoyote. Nilianza kwa kulitumikia EAGT, baadaye kanipeleka chuoni, baadaye nikagundua namtumikia Mungu ndani ya EAGT. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Kiniuliza una nini? Mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sisi ni mawakala wa ufalme wa Mungu. Mama, ukiona umechoka njoo, Mungu atafanya kitu. Ukiona umekata tamaa, Bwana atafanya kitu. Ukiona una magonjwa, hata saizi mchana wa leo, baadhi ya watu Bwana anakwenda kuwaponya, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini wote tu watumishi. Lengo la kuzungumza hivi, na wewe ni mtumishi, uwe mwaminifu. Na mimi kwenye utumishi huu niliopewa ni mwaminifu. Mimi situmikii na kazi ya baba yangu, ya Mungu wangu. Sinunguniki. Ukipiga simu saa 6 za usiku, nasema unasemaje? Ninaumwa. Weka mkono, tunabandika, tunaomba. Lakini ningekuwa natumikia kazi ya, ningekuwa kibarua, ningeambiwa mimi nimechoka sasa. Sasa na mimi msoge mnatusumbua usiku, tumelala. Tumelala. Ninyi mnapopiga masimu usiku ili mna akili kweli? Hivi saa 9 za usiku una akili kweli? Lakini mimi najua una akili kweli, maana namtumikia. Mimi ni kibarua, ni mtumishi, tena sio, ni ufalme wa baba yangu, ni kazi ya Mungu wangu. Sichoki, sizimii. Siwezi kukwambia ninashinda ngapi mara ngapi humu nyumbani mwa Bwana. Nikwambie ili nini? Ukiona nakwambia unajua nilikuwa naomba, nilikuwa na kesha. Jua huyo ni kibarua.
Lakini mwenye kazi yetu tulikuwa naongea na baba yetu usiku hapa. Nilikuwa nimeacha kula siku kadhaa. Ni kazi ya baba yangu na yeye. Sipati shida. Kwa hiyo huyu Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Lakini pia kulikuwa kuna mtu anaitwa Naamani, mtumishi wa Naamani. Biblia inaeleza Naamani wakati ameenda kwa Elisha, alipokuwa amekasirika, aliwaambia watumishi wake, Bwana nimekanikasirisha, eti ameniambia nikaoge mimi, twendeni tuondoke. Watumishi wake wakamwambia, Bwana usiondoke, kama Bwana angekwambia mambo mengi makubwa si ungelisikiliza? Kwa hiyo tunamuona kumbe lazima uitendee haki nafasi ya utumishi wako. Naye wakamshawishi mpaka Haman akapunguza jaziba na hasira. Je, wewe unaweza ukafanyaje? Jitahidi kupunguza hasira ya bosi wako. Kuna baadhi wengine huko kazini, badala ya bosi kupunguza hasira, wewe ndio unachochea zaidi. Ndio, hata jana nilikuta wanakusema, hata jana unakuwa kama karipota. Sisi ripota wetu ni Roho Mtakatifu. Sitaki ubuyu. Na ndio maana mimi huwa sitaki hata habari japokuwa vinanikuta. Vinanijia vyenyewe, mnaongea huko, halafu aliyekuwa mwenyekiti anakuja na waasi. Anasema eti walikuwa wanawasema. Walikuwa wanakusema bwana. Lakini na wewe uwe na akili. Ukimwona mtu anayekuja ripota, ni wabaya sana hao. Walikuwa wanakusema, mimi nikawa najikatalia tu. Mimi naomba msimseme mtumishi wa Mungu. Kama una hekima na busara, nenda. Ukifika kwenye mwambie haya, fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo, nataka muwe wa kweli. Nani alianzisha habari hiyo? Unakuta wameanza kutazamana. Wanapotazamana huko wanapigana kofi, usiniambie, usinitaje, usinitaje, ukinitaja na kukataa. Baadaye mtu mwema anakuambia, aliyeniambia ni huyu Lwila. Ha, basi na Lwila ndio ameniambia mimi kwamba mlikuwa mnanisema. Ha, wewe Lwila, zamani sio wewe. Lakini nataka nizungumze jinsi ambavyo usipendepende viubuyu. Nyi Waswahili mnasemaga viubuyu. Usivipende viubuyu, mleta viubuyu ndio mwanzilishi vya ubuyu. Na bahati mbaya hata mchicha ulianza kama mbuyu. Baadaye ikaubuyu, baadaye linakuwa buyu. Baadaye ndoa inavunjika. Baadaye watu wanaumizana. Baadaye watu wanadhuriana. Watumishi wa Mungu, uwe mtumishi unayepunguza hasira. Wakamwendea na Naamani. Una hasira, umekasirika, lakini Bwana amekwambia nenda kaoge mara saba. Utumishi. Utumishi wa mwisho ni mtumishi wa nabii. Bwana asifiwe. Nabii ni mtumishi wa Mungu, lakini nabii alipokuwa mtumishi wa Mungu, na yeye alikuwa na mtumishi anaitwa nani? Gehazi. Gehazi yeye alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Elisha. Na Elisha alikuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna siri na kuna protocol ya ajabu. Wazee wa kanisa ni watumishi pamoja nami. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Washemazi ni watumishi pamoja nami. Lakini mimi ni mtumishi wa nani? Ninyi ni washirika pamoja nami. Lakini mimi mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja baki kwenye nafasi yako. Baki wewe, tumika chini ya wazee. Mashemazi wanatumika chini ya wazee. Wazee wanatumika chini ya mchungaji. Mchungaji anatumika chini ya askofu. Askofu anatumika chini ya askofu wa kanda. Askofu wa kanda anatumika chini ya askofu mkuu. Askofu mkuu anatumika chini ya Yehova. Unaona jinsi ilivyo? Uwe mwaminifu wakati unatumika ndani ya kanisa. Wewe tunakuona unatumikia kanisa, lakini unaingia kupata hisa za watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu wao. Sasa huyu tunakuja kwa huyu binti mtumishi wa kazi za ndani. Wakati akiwa mle ndani anamtumikia bibi yake, lakini anamtumikia Mungu wa Israeli. Alianza kuzungumza. Wengine wengi walikuwa wanamuona Naamani na ukoma wake hawaongei. Wengine wanaambia mzee uishi milele. Mzee, mzee. Hakuna watu wanafiki, watumishi wa Mungu, mabosi mwe na tahadhari. Hakuna bosi asiye, bosi wote ni marafiki.
Ah, shikamo mzee, shikamo bosi, shikamo bosi. Akishasema marahaba hapo hivi nilifikiri mimi naliamkia lenyewe. Lenyewe nafikiri kwanza litoto lidogo tu. Hapo ninanikubali ya marahaba. Lakini wewe ikubali. Shikamo bosi, marahaba ni bosi wewe. Huyu kijana binti, kitu cha ajabu alichokuwa nacho, alianza kuuzungumza ukuu wa Mungu hata kama yeye sasa amekuwa mateka. Hivi wewe unaweza ukazungumzwa ukuu wa Mungu wakati umechukuliwa kwenye nchi nyingine? Unaweza ukaanza kuzungumza ukuu wa Mungu wa uponyaji wakati wewe ni mgonjwa? Unaweza kuzungumza ukuu wa Mungu juu ya uponyaji wakati wewe ni kipofu? Unaweza kuzungumza ukuu wa Mungu wakati tumbo lako halijapata mtoto? Lakini mtumishi wa Mungu haangalii mazingira yake, anamwangalia yeye alivyo. Akaanza kumwambia mama, nasemaje? Huyu bwana wangu ninaona jinsi anavyoheshimiwa. Kuna kitu kimoja anasababisha wengine wapendeza, lakini ana matambara. Anasababisha wengine wapendeza, lakini ananuka. Angelikuwa Israeli, yuko nabii, huyu nabii angeliuponya ukoma wake. Tuko wengi mitaani, tuna watu wanaanguka vifafa, hatujawaambia yuko Mungu. Wiki iliyopita alikuja mtu kama ameparalyze hapa. Yule mtu aliyemleta alimleta akijua, kwa sababu alikuja hapa Bwana alimtendea kitu. Kwa hiyo anamjua Mungu anayeabudiwa hapa, hata kama yeye ni mwanafunzi wa siri, vita ni vikali, lakini anapambana, naambia, kwa nini uendelee kubaki na kuparalyze na stroke yako hii? Twende, kuna Mungu kule. Mimi mpaka sasa hivi sijakutana naye, sijaonana naye. Amekutana na ninyi wenyewe washirika, amekutana na magonjwa yake hapa. Baada ya kumwombea ile stroke akaanza kutembea, amerudi. Jana amenipigia simu, tutakuja kesho tu. Amelala vizuri, anatembea. Ni vizuri waambie Mungu juu ya ukuu wa Mungu wako. Hebu mwambie huyu binti, hata jina lake hajaambiwa, ila ameambiwa kijana wa mwanamke wa Kiisraeli, anaambia yuko Mungu. Huko mbele tutakwenda kumwona mfalme wa Israeli anakataa, hataki kusikia habari ya Mungu. Kwa nini huyu binti alijivunia nini? Msimamo wa binti ulitokana na nini? Binti alimtazama yule bosi wake akamgundua ana ukoma. Mtazamo wa binti juu ya ukoma. Hebu tuyaangalie maandiko yanasema nini, mtazamo wa Mungu juu ya ukoma. Hebu tuangalie kitabu kile cha Kutoka, Kutoka mlango ule wa 4. Kutoka mlango wa 4, nitasoma kwa haraka. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 6, mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema hivi, mstari wa 6, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili wake. Bwana sifiwe. Hapa ni binti wa Kiebrania anayejua Mungu na ukoma wakoje. Mungu ana majibu juu ya ukoma. Kama Mungu ana majibu juu ya ukoma, atakuwa na majibu kwa Naamani ya ukoma. Sasa anaangalia huyu mama au binti, Yuko mtumishi wa Mungu mkubwa aliyepata heshima katika taifa la Israeli, anaitwa Musa. Wakati Musa anabishana na Mungu, baadaye Mungu akamwambia, nitakwenda pamoja na wewe. Kweli nitakwenda pamoja na wewe. Mungu akamwambia, ili ujue kwamba mimi nitaenda pamoja na wewe, hebu mkono wako na uone, tazama vizuri. Akautazama, akasema weka kwapani. Akauweka, akaambia utoe. Alipoutoa akaukuta una ukoma mweupe kama theluji. Musa akachanganyikiwa. Musa akataka kuanza kukimbia. Sasa utakimbiaje? Huwezi kukimbia mkono wako. Yumkini alikwenda mwendo kadhaa huku anasema Mungu, Mungu we, Mungu we, hivi nimekuwa mkoma, nimekuwa mkoma, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Wakati anasema Mungu we, Mungu akamwambia rudisha tena mkono, akaurudisha, toa. Alipoutoa hauna ukoma. Wana wa Israeli wanafahamu hiyo habari, wanajua anayeweza kuruhusu ukoma anaweza kuponya ukoma. Na sio hivyo tu, wakati huo walikuwa ni Musa na Mungu na kichaka kinachowaka. Baadaye Musa akaamua kutoka kule Midian, akaja mpaka Misri, akakutana na Miriam dada yake, akakutana na Haruni kaka yake, akawaita na wazee wa mji, akawaambia jamani, Mungu kanitokea huko. Kakutokeaje? Amesema anakwenda kutufanya tuwe huru. Tumekaa miaka 450 Misri, lakini tunakwenda kurudi nchi ya kwetu. Wewe acha uongo wewe. Wewe acha uongo wewe. Akaambia Bwana ana ishara amenifanyia. Akafanya ishara nyingi, katupa fimbo ikageuka nyoka, akaikamata ikarudi fimbo. Hey, wakashtuka. Ndio huyo aliyekwambia, hey. Ndio huyo aliyegeuza fimbo kwa nyoka, hey. Ndio huyo aliyegeuza fimbo nyoka kurudi kwa fimbo, hey. Akaambia ikuishia hivyo. Angalia jinsi Mungu wetu alivyo mkuu. Hebu angalia. Akaweka mkono, akatoa, wote wanaona ukoma wakakimbia. Hey, jamani, hey, jamani, Musa mkoma, Musa mkoma, Musa mkoma, Musa mkoma. Akaambia sasa, yeye huyo aliyeniambia achana na Mungu wa Misri, ana mipaka, achana na miungu mingine, inaweza ikaleta mvua, ikaleta laana, lakini Mungu wetu ni tofauti. Akasema niangalie, akarudisha tena mkono, kurudisha mkono, kuutoa, umeponywa. Wana wa Israeli wakimwona mwenye ukoma wanasema Mungu afananishwe ukoma. Binti akapata nguvu. Mungu aliyeweka ukoma kwa Musa na kutoa ukoma na kurudisha tena ukoma kwa na kutoa ukoma, yule yule kule kuna nabii. Mungu wa jana ni Mungu wa leo. Mungu wa juzi ni Mungu wa leo. Mwaka huu sio Mungu wa porojo. Mwaka huu ni Mungu ambaye anasema na kutenda, sio Ali anafanya sasa. Lakini huyu binti hakuishia tu kwa Musa, akajua Mungu ameshafanya zaidi ya mara tatu. Kasome kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 12. Nataka nizungumze kwa nini yule binti kwa ujasiri ananena maneno yale, na leo mchana wa leo kwa ujasiri. Bwana ashughulike na ukoma wako. Bwana ashughulike na udhaifu wako. Bwana ashughulike na maeneo uliyotendwa kwa hila. Hesabu 12 mstari wa 10 na 15, nianzie wa 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Huyo ni Musa. Hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwambia Miriam, tazama, yu mwenye ukoma. Mstari wa 15. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipopokelewa ndani tena. Bwana asifiwe. Tunaona hii nafasi ya ngapi? Ya tatu. Binti hachanganyikiwi juu ya ukoma wa Naamani.
Ijapokuwa taifa la Syria limepoteza fedha za kigeni kumtibia mkuu wa majeshi, limepoteza fedha za kigeni kwa waganga, fedha za kigeni kwa watu mbalimbali. Fikiria tu hata sisi Tanzania, kuna wakati akitokeaga babu anaitwa Mwasapile, alikendaga sehemu moja inaitwa Samunge, kule kunaitwa Manyara. Yule babu kule Samunge naye akaanzisha tiba za hovyo, kikaitwa kikombe cha babu, kikombe cha babu. Magari yakawa yanamiminika kule, wanaenda mpaka mtu mmoja mkuu mmoja wa nchi mwenye hela nyingi akaruka na helikopta kutoka Moshi na helikopta yake, naye anaenda Samunge. Alipofika Samunge wakamwambia, "Mimi sihitaji hela zenu, ni shilingi 500 tu kikombe." Wanafika shilingi 500 kikombe, wanakunywa, foleni iko hivi. Tapeli yule. Wajinga ndio waliwao. Huwa kuna kuvuma, huwa kuna kuvuma wapendwa. Kipindi kile wazee wangu wa kanisa tulikuwa na shida, washirika walitutoroka kweli kabisa. Hapa hamkunitoroka, lakini wachache niliambiwa. Zilikutwa, kulikuwa kuna vikosta vilikuwa vinapaki mashine barabara mbili hapa. Ni kweli sio kweli? Walikuwa eti akina nani? Vile vikosta akina Mulisa mlikuwepo hapa, wenyewe mlikuwa kule. Lakini hata kule mimi naenda chuoni wakati nasoma Moshi, natoka na gari la Upendo asubuhi, nateremka pale Chalinze. Ukifika pale gari ya Samunge kuondoka leo, gari ya Samunge, yani wanatangaza Samunge, Samunge, Samunge. Ukifika hapa Samunge, ukifika Makamoko Samunge, mpaka wamebandika matangazo Samunge. Ninaamini kabisa huyu Naamani Samunge alienda. Lazima Samunge wakati alienda. Za kunywa huku natazama juu alikunywa. Za kunywa zinakozamia jua alikunywa. Za kupigwa chale mbili mbili kutoka hapa mpaka mwisho alipigwa. Kote bila matumaini. Lakini binti anasema kote umejaribu. Samunge umeenda. Wapiga ramli umeenda. Wanaotafuna na kutemea watu mate. Asi mbaya kwa kweli. Kijitu chenye akiogi, akipigi mswaki, kanafanya bui bui, unasema amen. Hapo anakuambia kinga mdomo. Bui. Ukiangalia huko viinzi vimejaa tupu. Kananuka. Alipo mganga wa kienyeji hata mbu hawakai. Maana mganga wa kienyeji ni dawa ya kuua mbu. Lakini wewe umeenda, mbu hawakai. Lakini wewe umeenda huko kote Naamani alienda. Kuna maeneo ambao wanapata dawa wakiwa uchi. Mimi nimeshughulika na watu wengine walikwenda Tanga, alifukiwa kwenye shimo, anasema siku 7 kwa mganga mmoja na jina kwa huko Iringa ni matusi. Amebaki kule, amerudi, ameenda eti kujikinga, anaendesha greda, ili greda la kusafisha barabara. Kafanya greda lake huko Morogoro. Sasa ameamua kurudi zake Iringa. Aliporudi Iringa akaamua kujiingiza kwa siri kanisani. Alipojiingiza kwa siri kanisani, baadaye akawa mchungaji. Nazungumza kitu ambacho si simuliwi. Akaingia akawa mchungaji tena wa jina zuri, kanisa la kiroho lenye jina zuri. Kafika pale kajenga kanisa mwenyewe, viti vya mle kanisani mwenyewe, lakini alifukiwa huko. Kaenda ukapata na madawa. Kitu kibaya, yeye analima nyanya, kila anapowatika mbegu anawatikia mtoto wa dada yake. Sasa wote wameshamshtukia, wanaambia tunakuchinja bwana, tunakuchinja bwana, tunakuchinja bwana. Ah, tena wanaua, tunakuchinja bwana. Yeye anamchinja, yeye ndivyo alivyo. Amemaliza watoto, ameanza kwenye familia. Halafu kila mwezi ananajisi vitoto vya miaka 12 vinakuja kucheza cheza pale. Akaambia ni Bwana. Watumishi wa Mungu, ili nishtua. Na wakati huo amekuja yuko Bible school. Na kule Bible school anaambia mchungaji, hivi kule hivi ninaogopa kurudi. Maana kila wakati wa mitihani nawapiga ugonjwa, karibu wote wagonjwa. Sasa wanakemea, baadaye wengi wenye macho ya kiroho wameshaanza kunishtukia. Mchungaji, sasa wakati huo, wakati anakuja hapa kwangu, kwetu, tulikuwa na semina ya mapokezi ya mwaka mpya. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mguruka amekuja kufanya semina hiyo. Jumatatu mimi nakutana na mtu huyo. Ananisimulia, tulianza pale ndani, nikaona hata maneno haya hayafai watoto kusikia. Anasema nina kijini tumboni. Nikamwambia nina kijini? Nikamwambia twende ofisini. Nina kijini. Basi tukaingia ofisini. Tulianza kuongea saa 12:15 mpaka saa 3 anapiga chenga. Yaani hanielezi ukweli mpaka nikakasirika. Kumbe hataki kusalimisha isipokuwa anaogopa kuna mtu anataka, mtu anaondoka saa 7 za mchana. Alafu bahati mbaya alikuwa katibu wake wa kanisa. Samahani katibu. Alikuwa katibu wake wa nani? Wa kanisa. Sasa kule wameshajua. Tumejua wewe ndio unaifanyaga. Kwa ukweli safari ni upanga upanga, upanga upanga, upanga upanga. Jamaa akasema niendeje? Akaenda kwa wale wakasema sisi tunajua kuchomeka, kuchomoa hatujui. Akazunguka akazunguka mpaka kuna redio fulani, sitaki kuieleza. Alipofika kwenye redio ile, yeye kwenye vipimo vyake vya rohoni akasema mbona mwenzangu hivi, naye ni mhubiri, mbona ni nani mwenzangu, wanafahamiana wao. Hata akija hapa kanisani akitazama atawajua wenzake mko wangapi, atajua na mimi nimekuwa wa kadhaa. Samahani mzee Rila, sio muda mchache kuna mtu alikuja hapa. Kabla ya kuja Mungu alishasema na mimi kuna mtu atajifanya, atakuja atajifanya ni mchawi, anataka kuokoka. Uwe na tahadhari naye. Siku hiyo mimi sikuwepo, nakutana na huyu bwana ananiambia bwana kuna mgeni amekuja. Nikamwambia mimi nimechoka, tukutane naye kwenye muda. Akasema mimi nimetoka Nigeria. Ni kweli? Nimetoka, nilikuwa wapi? Nigeria. Tumeua watu kule. Tumefanya hivi, nilikuwa Mafinga, nilikuwa na hivi. Anafikia anatutishia. Lakini kumbe Mungu kisha tuambia anataka kuongeza idadi. Somani mzee, siku niliona kama sina huruma, lakini kilikuwa jamaa anataka kutuletea shida tu. Hakuwa anataka kukabidhi mzigo. Wewe tuletee mzigo wako. Tuletee mafurushi yako, tuchome tuharibu, ili utoke kwenye ufalme wa giza, ingie kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hatukumwombea wala kumuongoza sala ya toba. Nikasema nenda, ukishaenda urudi. Akasema nataka tena, nitataka nipange chumba huku huku. Nikarudi nikamwambia mtu wangu wa karibu, mama, ile habari Mungu aliyotuambia kuna jamaa linakuja hapa, tukae makini. Tukawa tunafikiri ni Mungu kweli kweli, tumeliona kama lilivyo. Halafu anatutisha tisha mimi. Mimi yani naweza nikapindua gari nikanywa damu, napindua hivi. Wewe usitutishe, usitutishe, usitutishe. Hakuna Mungu kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Anaweza, anafanya. Watumishi wa Mungu, huyu Miriam hakuwa na mashaka ya Mungu wake. Akamwambia kwetu yuko nabii. Kama Mungu aliruhusu ukoma wa mapigo ukamvaa Miriam, akawa na ukoma mweupe kama theluji, ndani ya siku 7 akatengwa. Baadaye Miriam akawa safi. Bwana Mungu wa Israeli, shughulika na amani. Maneno kumsema Mungu, kusema ukuu wa Mungu.
Mungu hawezi kuacha. Mimi saizi naendelea kusema ukuu wa Mungu, sio muda mrefu tunakwenda kuomba. Na tutakwenda hapo kwenda kuomba, kuna baadhi yenu Bwana anakwenda kufungua. Mabinti Bwana anakwenda kuwafungua. Hata kama wamewafunga kwa vifungo vya chuma na vya shaba, mchana wa leo Bwana anakwenda kufanya kitu. Sasa habari mbaya, mfalme aliposikia zile habari kwamba Israeli yuko nabii, mfalme naye akakaa kwenye baraza lake, kaitisha meza ya mduara. Naamani, una binti kule wa Kiebrania amezungumza haya naye, ni kweli unaye? Ndio. Kamwiteni. Wakamwita binti yule. Binti, naam, Rebeka. Ehe, hebu tuambie Israeli kukoje? Jamani, Israeli yuko Mungu, Israeli yuko nabii, na ni nabii wa Mungu. Mungu ametutumia kwa mengi. Hivi ninavyozungumza kuna miujiza 10 tayari imeshafanyika, na kuna wa 11 ulifanyika. Wanaamani utakuwa wa 12. Kweli kweli. Akaitwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa ufalme wa Syria, wakaandaa passport na jopo na masurufu na night allowance na fedha za safarini na farasi maalum. Nendeni. Ghafla ujumbe umefika katika nchi ya Samaria. Ujumbe, mfalme wa Samaria ametembelewa na ugeni wa ubalozi kutoka Syria. Ulikuja kwenye zile fedha, ulikuja na zawadi. Ulikuwa na fedha kilo 340. Ni hela nyingi sana hizi. Wakati ule zilikuwa kwa shekel. Sasa hizi ni kilo 340 za fedha. Dhahabu zile shekeli zilizotajwa pale nimezigeuza kwenye vipimo vya metri, ni kilo 70 za dhahabu. Halafu mavazi ni seti 10 za mavazi. Vyote vimefika. Mfalme, balozi anayewakilisha Syria katika Israeli anasema huu ndio mzigo kutoka Syria. Hizi ndio fedha, hizi ndio dhahabu, na hii ndio seti ya mavazi 10. Haya mavazi 10, watumishi wa Mungu, ni mavazi kweli. Inawezekana dunia nzima ilikuwa mavazi 15 tu, ya heshima sana. Halafu kaambia pamoja nayo kuna barua. Mfalme kafurahi, fedha, dhahabu, mavazi. Hey, barua inasemaje? Ewe mfalme, habari zikufikirie huko uliko. Nimemtuma huyo kijana anaitwa Naamani, ni mkuu wangu wa majeshi. Ninaomba umponye ukoma wake. Binti kauona ukoma, mfalme kauona ukoma. Binti anautazama ukoma kwa mtazamo, na yaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Mfalme anamwangalia, anaambia, wewe, huyu mfalme ametangaza vita, ametangaza mgogoro, eti ananiambia niponye ugonjwa. Lengo lake anataka kuja kupigana tu na vifedha vyake chambo, na vifedha vyake chambo. Nataka nikwambie mtoto mtumishi yule, ninaomba mwaka huu uwe mtumishi mzuri. Mwakilishe Mungu katika nafasi yako. Mwakilishe Mungu kwenye vikao vyako. Kuna wengine bahati mbaya sana hamtaki kumtengeneza Mungu aheshimiwe kwenye vikao vyenu. Hebu ukifika kwenye kikao, kama ni kikao cha kamati yoyote, wao hawajaomba, tafadhali, mimi mtumishi wa Mungu nipo, ninaomba tu ufungue kwa maombi. Ala, kumbe omba, omba, omba tu, haina shida, omba tu. Mnajadili mambo ya msiba, tuombe. Mnajadili vitu fulani, tuombe. Jitahidi, omba. Omba, kuomba, muonyeshe Mungu. Siku moja mimi alfajiri moja nilipigiwa simu, Bwana umealikwa, kuna mgeni mmoja mashuhuri amekuja. Sasa tumekuomba, tumekualika, lakini pamoja na kualika utakuwa ni miongoni mwa watoa dua. Nilichanganyikiwa.
Wewe unasema amen, lakini mimi nilichanganyikiwa. Kwanza nikahesabu Iringa ina watu wangapi, halafu mtu mwenyewe yule ana sifa kiwango gani? Lakini baadaye nikasema hivi, Bwana Mungu, mimi sikuomba, ila nimeletewa mwaliko. Kama huwezi kuniangusha siku zote huwa uniangusha. Tukakaa, ilikuwa afike saa 2, akachelewa akafika saa 4. Wale watu fulani wakaja kaambia, sasa na nyinyi msianze kuomba sala ndefu nyinyi. Ukifika mzee amefanyaje? Kachelewa. Sala ni nini? Fupi. Mimi kwangu mimi naona amen. Lakini baadaye wakati tunakaribia kuomba, nikasema lengo si kuwafurahisha watu. Lengo kwa sababu wanasema tuombe. Tunakuita wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tuliomba. Tulipoomba, sala ile ilitengeneza hata urafiki. Nataka nikueleze hivi, mheshimu Mungu. Yeye hana shida. Yeye ni mkubwa. Hata akikwambia anakuja Baden. Hivi anaitwa Garden Baden. Vile Baden kaambia omba, weka ombe. Kuna mtumishi wa Mungu Njombe. Naye aliitwa. Ilikuwa ni ziara hizo hizo. Na ilikuwa OCD nafikiri kazi imepata imeota majani. Akasema jamani, aje mchungaji yoyote tuombe rehema, Mungu aturehemu. Kulikuwa kuna mauaji kule nafikiri. Akasimama mchungaji mmoja namfahamu wa kanisa letu. Akasimama, akafika pale, anaeleza. Aliposema amen, mkuu wa nchi akasema OCD, Bwana ameshakurehemu. Sio anasema wangapi Bwana amefanyaje? Amekurehemu. Katika nafasi yako omba. Kwenye ngazi ya kijiji omba. Kwenye ngazi ya mtaa omba. Kata, wilaya, ngazi yoyote omba. Mungu wetu ni Mungu. Binti akaambiwa sema habari za Mungu wako. Akasema ni kweli nawaambia. Basi ujumbe umeshafika, wageni wameshafika, mfalme kisha pata taarifa. Anaambia hawa wananitakia mabaya. Mungu mwaka huu hakutakii mabaya. Ninakueleza Mungu hakutakii mabaya. Mungu mwaka huu ameruhusu vita viwe vikali mwanzoni mwa mwaka huu ili umalize kwa ushindi. Hatuishii Januari, Februari. Waimbaji wa nafikiri ni Biji anasema jeshi lijapo kufanyaje? Kujipanga. Wangapi mmeshawahi kusoma Zaburi hiyo? Jeshi lijapojipanga. Haleluya. Januari, Februari kuna jeshi limejipanga. Lakini Mungu wa Ibrahimu anasema sijawatuma, si hawana baraka zangu. Nataka nikwambie kabla ya Disemba watajisalimisha mbele yako. Wataaibika. Unajua nikwambie kuna baadhi yenu hamjui kuna roho ya kuaibisha inaiendea nyumba yako. Kuna roho ya kuaibisha imetumwa binti yako aanguke, kijana wako aanguke. Kuna mkakati mwovu wanataka kukuziba kinywa. Roho ya kuaibisha katika jina la Yesu. Na kutamkia hiyo roho ya kuaibisha. Februari hii huaibishi mtu. Machi huaibishi mtu. April huaibishi mtu. Mei, Juni, Julai mpaka Disemba. Aibu, tutakuwa mbali na aibu. Tutakuwa mbali na kuonewa. Bwana ni Mungu. Nataka nikwambie ameruhusu. Kuna wakati mwingine utaamka kichwa kinakugonga. Useme sana mimi mpendwa kichwa kinanigonga, wasio na Mungu vipi? Wasio na Mungu wanadondoka bafuni. Wewe kimeishia tu kwenye kichwa tu. Halafu leo unakuwa maskini wa kuwaza. Mwambie kama kinawaza kichwa, ningekuwa sina Mungu ningekuwa hapa paralyze hapa. Mungu ni Mungu. Mfalme anachanganyikiwa. Mchana wa leo usichanganyikiwe. Yesu wa mwaka jana ni Yesu wa mwaka huu. Yesu wa wakati unaokoka, nyakati zile unaokoka, ni Yesu wa mwaka huu. Yesu ulipokuwa kijana, leo mlikuwa mnaruka. Na sisi tulikuwa tunaruka na mama yenu.
Tulikuwa mpaka tunaruka na kamba hivi 200 ilikuwa na tena, sio ile ya hivi, ni hivi tap tap mpaka 200. Hata ukiweka hivi naweka naruka, lakini leo imegoma. Lakini bado Mungu ni yule yule, nguvu zile zile, ahadi zile zile, kila kitu kwa Mungu. Kwa ajabu, tunavyozidi kuwa wazee ndio nguvu zinaongezeka. Mchana tunatembea tembea kwenye ulimwengu wa roho, kerubu tunachapa, tunavunja, tunaharibu, tunaangamiza, kwa sababu ndani yetu mwandishi wa kitabu kile cha Hesabu anasema, na kuna Balaki na Balaam wanasema tulaanie watu hao, tulaanie watu hao. Anasema nimetaka kuwalaani, hawalaaniki, chukua na hela, hawalaaniki, chukua na hela. Baadaye akasema mfalme, tunajitakia mabaya. Wana nguvu kama nyati, wana nguvu kama nyati. Kanisa 2023 linaenda kwa nguvu kama nyati, huwapa nguvu wanaozimia. Nataka nikwambie, sio mwaka wa silaha kutengenezwa kwa ajili yako, sio mwaka wa vikao viovu kinyume chako kufanyika. Ole wake wamepata hasara, angalau wangefanya mwaka jana, lakini mwaka huu kuna nguvu kama nyati. Tuna nguvu. Mama, uaibiki. Umeshaanza kupata na ndoto kabisa, kuna aibu iko. Lakini nataka nikwambie, Mungu anatuambia tunaibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, tunaona Naamani mfalme amemshinda mfalme ghafla, wakati Mungu akitaka kufanya muujiza. Kiukweli ule muujiza ulitakiwa usifanywe na Elisha. Mwaka huu ninaomba usiwe mtu wa kukwepa. Wazee wa kanisa tusiwe watu wa kukwepa. Mashemazi tusiwe watu wa kukwepa. Kuna baadhi ya watu tunatakiwa tuwaombee sisi. Narudia tena, kuna baadhi ya watu tunatakiwa tuwaombee nini? Sisi. Watakuja hapa na mapepo ya unabii, mapepo ya sio ya unabii, mapepo ya kupiga ramli. Pepo la kupiga ramli alitakiwa kutana na mshirika. Akikutana na mshirika sasa, ui ui, hiyo ni pepo tu la kupiga bao tu hilo. Lakini kama tukiacha tutasababisha aibu, kejeli. Hatutamruhusu pepo kutueleza habari hapa. Roho Mtakatifu ana mambo, ana neno la hekima, neno la maarifa, ana matendo yote. Hatuna ubia na shetani wala pepo. Pepo ni pepo. Na kuanzia leo, mashemazi muwe macho. Mashemazi huwa hamna hekima, ni kunyanyua. Wakati mwingine msamani mtu wa T4T, nasema mnyanywage vizuri. Lakini shemazi anaweza kanyanyua mguu mmoja na mkono mmoja. Alafu baadaye sasa, lakini jamani, tulimkosea, lakini tumewaponya watu, lakini tulinyanyua. Shemazi hataki ufumbe macho. Lakini siku hizi mimi huwa nafumbaga macho badala yenu. Alafu naona mshemazi naye kafumba macho. Sasa mimi hamna ulinzi. Naweza nikapigwa kerubu hapa, mkashangaa mchungaji alikuwa naomba hamsikii. Mnafikiri labda anakunywa maji. Baadaye mnafikiri amenyakuliwa. Mnakuta jamaa akatekwa mbele yenu. Wewe ukishamwona mtu anakaribia karibia hapa. Hey, unachaji. Nyamaza! Yaani sio nyamaza. Nyamaza. Kimya. Wewe sio mnabembelezana. Kwa sababu anaweza mmoja karibu ibada hapo. Mwaka huu Mungu anahamia kanisani. Mwaka huu Mungu anahamia EAGT. Mwaka huu tunakwenda kusikia mambo makubwa. Tunakwenda kusikia Dombi, tunakwenda kusikia Mwangata, tunakwenda kusikia Ilala, tunakwenda kusikia Mawelewele, Zizi, Mji Mpya. Yani kila mtu tunaambia kwetu kulikuwa hivi na kwetu kulikuwa hivi, kwetu kulikuwa na hivi, kwetu kulikuwa hivi, kwetu. Maana Mungu anahamia, na Bwana akihamia, jambo la kwanza, Yesu akiingia mahali palipokuwa paendi sawa, anafungua mkanda kiunoni, atachapa kero baadhi hapa. Nakamwambia wewe unafanya nini? Ah, nimekuja kuja tu. Sasa wewe unafanyaga nini hapa? Unakuja unafanyaga nini? Ah, mimi nakujaga tu. Kwenye kwaya unafanyaga nini? Nakujaga tu. Kwenye CJ unafanya? Nakujaga. Kwenye kina mama nakujaga. Na kwenye ushemasi nakujaga, kwenye uzee nakujaga. Yaani ukuta unafanya fanya. Mwambie lazima aje na kikoto. Kapindua meza. Wakasema mzee uwe na heshima, uwe na busara. Mzee uwe na nini? Wazee wanasema, wazee wangu si mnanizunguka. Sasa mchungaji uwe na busara, unapiga watu kanisani. Unarusha mahela ya watu. Sisemi mwaka huu nitalitumia neno la Mungu vibaya. Lakini kuna wakati Bwana atasema mzee utaelewa. Ukiona hujaelewa niombee ili uelewe. Kuna wakati mwingine adui anaweza, yani sio wote tunaelewa kwa wakati mmoja. Basi watumishi wa Mungu, sasa Elisha anazungumza maneno yafuatayo. Elisha anamwambia, Ikulu hali kumeharibika. Kumeharibika vipi? Kuna ugeni kutoka ubalozi wa Syria. Umekuja na passport. Wamekuja kumtembelea Mungu wetu. Wameambiwa huku kwetu kuna Mungu anayeponya. Ukoma sio kitu kwa Mungu wetu. Sasa mfalme si amechanganyikiwa. Hivi ikulu nzima wanalia. Ikulu nzima wanapiga mayowe. Waziri wa fedha anasema tupokee hiyo fedha. Waziri wa afya anasema nyinyi watu mnatutekea mabaya. Waziri wa ulinzi anasema jeshi la Syria kwa wakati huu lina nguvu kuliko sisi, wanataka tu safari za kutupiga. Akamwambia hapana, mwambieni huyo mtu na amani aje, ili ajue kwamba kwa Israeli yuko nabii. Hasemi yuko Elisha. Mwaka huu usipeleke jina lako. Mwaka huu peleka cheo alichokupa. Kama mwimbaji, mwambie yuko mwimbaji, njoo utakapokuja kwa kuimba kwetu tu unafunguliwa. Mwambie hivyo, na yeye akamwambia ana shauku, anapenda Mungu wa Israeli, ndio ajenda yake. Mwaka huu sisi hapa, chochote kitakachofanyika, utukufu na heshima ni kwake. Watumishi wa Mungu sasa ghafla wamefika. Walipofika wamemfika huyu, kumbuka ni Naamani. Naamani mkuu wa majeshi mwenye heshima tangu asubuhi mpaka jioni, wakuu wa majeshi wa ajabu sana. Wengine wao wanataka saluti mpaka kwa wake zao. Anaambia wewe piga piga hivi. Na wewe kama ni mke wa afande jitahidi kupiga. Si anapigiwa huko, basi na wewe piga, si amefika nyumbani, piga tu hivi. Piga tu kidogo kidogo. Kwa hiyo na yeye anaambia sasa kwa sababu amezoea kuheshimiwa, na yeye alipokuwa anafika pale, ametoka kwenye jumba, anafika pale anaambia tena, anaambia jamani, hebu mkamwambie, kamwambie nimekuja. Nimekuja. Wale ambao mnafanyia maofisi makubwa mnazifahamu kero za Wahindi. Ase Muhindi usikubali akuhonge. Akikuonga kwenye ofisi yako anaingia kama nyumbani. Akikuta foleni anaingia tu. Akaambia mimi nataka ona hii. Naye akifika pale yuko mbele sasa toka nataka kuongea na hii. Yaani kazoea fedha yake, anajua fedha yake, anaifahamu. Basi na huyu amefika, kaambie amekuja. Mwambie ugeni kutoka Syria. Mwambie kuna bendera ya Syria. Mwambie kuna gari la deraya la Syria. Mwambie tumekuja hapa. Mwambie aje. Naamani anamjua Mungu. Anatumwa na Mungu. Kazi yake ni Mungu. Akamwambia, akamtuma mtu, bwana, hebu mzee yule nenda. Nenda akamuona. Akafika kama anasema haya, Anafika pale, ndio ninyi? Akasema ndio ninyi. Ndio nyinyi mliokuwa mnataka kuonana na Elisha eh. Sasa anasema hivi, kwa taarifa yako, nenda kaoge. Nenda kaoge. Kaoge utakuwa safi. Ha. Mmesemaje? Kaoge. Hakuna cha busara wala cha hekima, kaoge. Tena mara ngapi? Mara saba. Baba mwenye watoto wanne, jamani, nakwambia kaoge. Unajisikiaje? Nataka nakwambia kama BP ilikuwa 130 kwa 80, itapanda ghafla kwa 250 kwa 190. Jasho linatoka, unatetemeka. Ha, nikaoge. Kwanza mimi nilivyo, nilijua atakuja mwenyewe. Hili ndio jambo la kwanza. Atakuja nani? Mwenyewe. Halafu baada ya kuja mwenyewe ataomba. Akiniombea atakuwa anapitisha mikono yake kwenye ukoma wangu. Hapa nataka nikufundishe na wewe, hatuweki mikono juu ya ugonjwa. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Kuweka mikono juu ya ugonjwa na kuweka juu ya wagonjwa ni tofauti. Maaposto wanaweka mikono juu ya ugonjwa. Maaposto kwenye magesti wamewadhuru nyinyi. Anaambia sasa, nimekuja ninaumwa kitovu. Aha, sasa hebu toa tukione kitovu. Kitovu. Toa tukione kitovu. Maandiko yanasema tutaweka mikono juu ya ugonjwa. Mna madhara mengi, watoto wanaofanana na maposto wengi wamezaliwa leo. Eti wanaweka mikono juu ya ugonjwa. Walimu wa Sunday school, kuna mahali pa kuweka mikono juu ya ugonjwa? Sasa Naamani anataka tuweke mikono juu ya ugonjwa. Kama wewe, nani aliyekwambia? Injili ya Agano la Kale ni injili ya Agano Jipya. Hatuweki mikono juu ya ugonjwa. Unamkuta yeye ni wa jinsia ya kiume, anakandamiza kwenye tumbo la mwanamke. Sio jadi yetu tunaosafiri kwenda mbinguni. Unamkuta nabii wa kike, siku hizi wako manabii wa kike, anapapasa migongo ya wanaume. Hakuna, hiyo sio jadi yetu. Ni roho mtaka fujo, roho mtaka vitu, lakini naye kushandalaiza atajishandalaizia, lakini ni roho feki. Akasema huyu mfundishe, huyu amezoea mambo ya maganga, huyu amezoea mambo ya maaposto, anapakawa mafuta na kumwagiwa maji. Nataka futa hilo. Sisi tuna Mungu aonaye, Mungu ambaye hasimami na kufanya ishara kupitia vitu vilivyoumbwa. Jina lake linatosha. Akasema nilifikiri, lakini nina habari njema kwa Naamani. Wakati amekasirika, anaanza safari ya kuondoka, Naamani alikuwa mnyenyekevu. Hata kama una vipawa na karama, tii watu wa Mungu, heshimu watu wa Mungu. Utajuaje huku kuna pepo au ni Roho Mtakatifu? Tukio dogo lililofanyika hapa, ananyamazishwa akafanya hivi, nikaambiwa sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, roho aliyoko ndani ya utii, ukimwona anatulia, anatulia. Akajikurupusha, akajikurupusha. Kiukweli mngechelewa, ningebeba begani nikuweka nje. Nina habari njema. Baada ya hapo, yule mtu akaenda huko akatii. Tii leo Bwana kufanyia kitu. Akaenda mto wa Jordan. Ni kweli mto wa Jordan ni tofauti na miti ya Syria, mito ya Syria. Mito ya Syria ya kule kuna hii nani, kuna ni volcano, lakini ya ule udongo wa miamba mieupe, miamba laini mieupe, sio ile volcano ya miamba mieusi kama ya Moshi, kama ile miamba ya Tukuyu. Ni miamba ile mieusi ya volcano ya mawe vya kusugulia. Zamani tulikuwa tunasugulia vyepesi. Maeneo ya Syria kuna miamba ya miamba mieupe.
Maji yao hayana tope, lakini maji ya wapi? Ya Jordan yana tope. Maji ya Jordan na huyu Naamani sio kwamba alikuwa ni mkorofi, hajawahi kusikia rekodi ya mto Jordan kuponya. Kasome, kuna mtu amewahi kusikia mto kaponya Jordan? Hakuna. Huyu ni msomi, anafuatilia habari. Kama angeliambiwa Jordan inaponya, kwa vyovyote vile hangekuwa na sababu ya kwenda kwa mfalme, angeenda Jordan, angemalizana. Lakini Mungu atafanya njia, atatumia njia usizozijua wewe. Baadaye akajichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilipofika mara ya saba, kitu cha ajabu kilitokea. Aliona kama amelivua jitu gamba, mwili wa zamani haupo, akajiona ngozi kama ngozi ya mtoto mdogo. Baada ya hapo maandiko yanasemaje? Alipo akaruka akasema, hakuna Mungu mwingine mbinguni wala duniani kama Mungu wa Israeli. Mwaka huu Mungu tunamtaka Mungu afanye mambo makubwa katika hii jiti. Tumebakiza siku 9. Tunataka Bwana afanye kitu ndani ya kanisa letu. Tunataka Bwana afufue watu mioyo iliyokata tamaa. Tunataka Bwana afufue. Kuna mabinti ambao ilikuwa mwezi wa 3 msifike, mmekatishwa tamaa. Bwana anakwenda kuwainua kwa upya, mnakwenda kupata nguvu mpya. Kuna akina mama ambao mlikata tamaa, Bwana na jambo anakwenda kulifanya. Mchana wa leo nina habari njema. Sasa Naamani anarudi, habari zinasema aliye kuwa na ukoma sasa ni mzima. Mungu akufanye hivyo. Kuna wengine ukoma ni neno pana. Ukoma ni athari, ni kuathirika. Kila unalolifanya lifanikiwe, mpaka watu wamekusha kuzoea na kukupatia na majina. Anayefanyaga jambo alifanikiwa, si ndio yule? Mwambie mwisho mwaka huu. Kuanzia sasa mtasema aliyekuwa anafanya mambo hayafanikiwi leo yuko mtaa fulani, leo ana biashara, leo yuko ana biashara za kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Mungu ni mwaminifu. Tusimame.